Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea tena mara baada ya kusimama kwa wiki kadhaa, na hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, mchezo kati ya Dodoma Jiji Football Club waliokaribisha KMC kutoka kule Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na katika mchezo huo matokeo mpaka dakika zote 90, Dodoma Jiji Football Club wameweza kushinda kwa goli 1-0 lililofungwa na mchezaji Nixon Ambundo ambaye anahusishwa kwenda katika kikosi cha Yanga. Mara baada ya mchezo huu makocha wa pande zote mbili wameweza kueleza, lakini kwa kocha Mbwana Makata ameweza kueleza zaidi pamoja na kuhusishwa kwa mchezaji wake kwenda kujiunga kunako kikosi cha Yanga. Makata amesema vipi? Utamsikiliza hapa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza.
Kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo, mnaweza mkadominate game, lakini mnaweza kufanya mistake moja wenzao wakaitumia, wao wakafanya mistake hata nane, msitumie matokeo yake ikawa nyinyi mmepoteza mchezo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu kama tulivyotangulia kusema kama mechi itakuwa ngumu, sababu kila mmoja alikuwa anazihitaji hizi point kwa ajili ya malengo yake. Wengine wana malengo ya kubaki ligi, wengine wana malengo ya kuingia kwenye top 4. Kwa hiyo sisi tumepambana kiasi chetu na mechi ndio hivyo imegoma, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa matokeo haya sasa tunaiona wapi KMC? Maana ni mchezo wa pili sasa mnafungwa na Dodoma Jiji kwenye uwanja huu. Tuseme ni kwamba mmeshindwa kupata matokeo kabisa kwenye uwanja huu.
Ndivyo inavyoonekana kwa sababu hii mechi ya tatu tunapoteza hapa, tushapoteza na JKT hapa, tushapoteza na Dodoma Mji kwenye FA na leo tumepoteza tena. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba uwanja unatupa shida, lakini yote kwa ndio viwanja vyetu hivi, lazima tu train sehemu ambayo tunaweza tukafanya vizuri kila sehemu. Kwa hiyo swala la kiwanja tuliache, ila mechi leo tumepoteza na bado tuna chance na mechi zingine, sababu tuna mechi 4 karibuni ziko nyumbani. Kwa hiyo tukizishinda hizo mechi basi tutaingia kwenye top 4 bila matatizo yote.
Ya, cha msingi tumemaliza game, tumeshinda kwa goli 1-0. Ni kuwapongeza wachezaji wangu pamoja na fans kwa sababu ushindi haupatikani bila mchanganyiko wa pande zote mbili. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu sisi tulizihitaji hizi pointi ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu ligi imeshakuwa ngumu na watu wa chini wanakuja. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tushinde kila mechi ili kuwa kwenye nafasi nzuri. Nashukuru leo tumefika kwenye nafasi ya 5. Kwa hiyo kama tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi tunaweza tukenda mpaka ya 4, lolote linaweza likatokea kwenye ligi. Kikubwa zaidi hatutabweteka, tutapambana kwa ajili ya kufikia mafanikio hayo.
Mwalimu, tuseme sasa ile kampeni ya wana Dodoma ina workout kwamba timu za Dodoma Jiji pamoja na JKT ziweze kubaki ligi kuu na kuendelea kufanya vizuri.
Mimi naweza nikasema lengo ya timu zote mbili ilikuwa ni kuperform. Na kama kuna mtu alikuwa anafanya kwenye timu ilikuwa inafanya makosa, wameweza kuyarekebisha, na ndio kazi yetu walimu kuweza kuyarekebisha ili timu iweze kuperform, na ndicho kinachofanyika sasa hivi kwa JKT Ruvu pamoja na Dodoma Jiji, kuangalia makosa gani wameyatumia ili waweze kufanya marekebisho na kufikia kwenye hatua iliyokuwa nzuri, kwa sababu kila timu inajua sasa hivi ukifanya makosa kwenye hatua za finishing umekwenda na maji, kwa sababu raha ya mbio ni kumaliza. Haya,
Mwalimu, sabu ile ya Anuari ambaye amerejea, lakini kama hakuwa vizuri kiufundi hasa, ametoka Anuari ameingia Karie, kiufundi ulikuwa una maana gani pale?
cha msingi wote ni ma striker wazuri, na Anuari ametokea kwenye majeruhi, kwa hiyo alipambana kadri ya uwezo wake, lakini match fitness ikawa imemshinda, ndio tukamleta Karia ambaye ameweza kuongeza kasi ya mashambulizi. Kwa hiyo najivunia kuwa na mastriker wote wenye uwezo.
Mwalimu, kinachoendelea mitandaoni ni kuhusiana na Ambundo. Tunaweza tukasema kwamba ile pressure ambayo walikuwa wanaipata labda kwenye mitandao ya kijamii imepelekea leo wamefanya vizuri pia.
Kikubwa zaidi Ambundo ni mchezaji wa Dodoma FC. Sasa sisi hatudili na ile habari ya mitandao, kwa sababu mitandao pia wanaweza kusema lolote mtu analotaka kulisema, lakini mpaka sasa hivi Ambundo ni mchezaji halali wa Dodoma Jiji.
Tukushukuru sana.
Haya, asante.
Aende Yanga.
Moja kwa moja kutoka katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, naitwa Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV. Endelea karibu nasi kwa taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Tukutane tena viwanjani kwa taarifa zingine za kimichezo ambazo zitakuwa zimejiri katika maeneo mbalimbali.